Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Ikikutangazia kutoka jijini Mwanza, Tanzania. Hii ni Living Water Radio. Tayari imetimia saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Living Water Radio. Miongoni mwa habari tulizonazo mchana huu ni pamoja na watoto watano wa familia moja wakazi wa kijiji cha Mswakini katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha nchini Tanzania wamefariki dunia kwa ugonjwa ambao bado haujatambulika. Wakulima wa korosho mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara wameiomba serikali kuwapelekea pembejeo za korosho za kutosha kwa wakati ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo ambalo linauzwa kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata Suleiman Malima maarufu kwa jina la Jiwe, mkazi wa Keko Mwanga, kwa tuhuma za mauaji ya mkewe Husna Majaliwa mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa maeneo ya Goba kwa Awadhi, kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali tumboni mwake. Na katika habari za kimataifa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema itapiga mnada haki za uchimbaji mafuta na gesi katika maeneo yapatayo 30 katika nchi hiyo. Ninayekuletea taarifa hii mchana huu, jina langu mimi naitwa Anna Ruben. Habari kamili. Arusha. Watoto watano wa familia moja wakazi wa kijiji cha Mswakini katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha nchini Tanzania wamefariki dunia kwa ugonjwa ambao bado haujatambulika baada ya kusumbuliwa na maumivu ya tumbo na matumbo kujaa. Akizungumza na waandishi wa habari Julai 19 mwaka 2022, diwani wa Mswakini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Nanga Lenasira Molel amesema vifo vya watoto vimetokea kwa nyakati tofauti kuanzia Julai 5 hadi leo ambapo wamefariki mtoto mwingine aliyekuwa mgonjwa baada ya kubaki peke yake hospitali katika mkoa wa Arusha, hospitali ya Mount Meru. Amesema mtoto wa kwanza Bosi Nyangusi alifariki Julai 5 mwaka 2022 kutokana na kusumbuliwa na tumbo, ambapo Molel amesema baada ya wenzake wanne walipelekwa hospitali ya TMA Monduli na kupata matibabu na kuruhusiwa, ikiwa njiani walizinduka na kupelekwa Mount Meru ambapo Julai 16 walifariki. Amesema baada ya watoto wawili waliofariki Julai 17 ambao ni Limel na Sofia. Diwani huyo amesema kuwa mtoto aliyekuwa amebaki amelazwa katika hospitali ya Mount Meru alifariki dunia, ambaye ni Veronica, alikuwa anasoma darasa la 3 Mswakini. Mwenyekiti wa kijiji cha Mswakini Nanga Karani amesema tangu vifo vya wa kwanza wamekuwa wakifuatilia chanzo bila kujua. Mmoja wa wanafamilia Lenoso Lendoya amesema hawajui watoto wao walikula nini. Lindi. Wakulima wa korosho mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara wameiomba serikali kuwapelekea pembejeo za korosho za kutosha kwa wakati ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo la korosho ambalo linauzwa kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Wakulima hao kutoka wilaya ya Tunduru katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Nanyumbu katika mkoa wa Mtwara na wilaya ya Lindi mkoani Mtwara wametoa maombi hayo walipotembelewa kwa nyakati tofauti na mkurugenzi wa bodi ya usimamizi wa mfumo wa stakabadhi ghalani katika nchi ya Tanzania, Asagwe Bangu. Wakulima hao wamesema kuwa kuuza korosho kupitia stakabadhi ghalani ni jambo zuri, isipokuwa changamoto kubwa inayokabili hivi sasa ni upungufu wa pembejeo za korosho ambazo hazitoshelezi mahitaji ya wakulima, hali ambayo amesema inaweza kuchangia kushusha uzalishaji wa zao hilo. Akijibu maombi hayo, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho Tanzania Enoch Ngaraba amesema serikali inalitegemea zao la korosho kwa ajili ya kukuza uchumi wa wakulima na serikali kwa ujumla. Hivyo serikali itafanyia kazi maombi hayo ya wakulima wa zao hilo la korosho ili dawa ziwafikie wakulima kwa wakati. Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi ya usimamizi wa mfumo wa stakabadhi ghalani nchini Tanzania akizungumza kuhusu changamoto za pembejeo za korosho kwa wakulima kusini, amesema kilimo cha wengi ni uwepo wa dawa kidogo na upulizaji wa korosho ambazo hazilingani na mahitaji ya wakulima. Hivyo ana taarifa kuwa serikali ilileta awamu ya kwanza ya dawa hizo na kwamba awamu ya pili pia italeta ili kuwafikia wakulima. Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata Suleiman Malima maarufu kwa jina la Jiwe, mkazi wa Keko Mwanga, kwa tuhuma za mauaji ya mkewe Husna Majaliwa mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa maeneo ya Goba kwa Awadhi, kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali tumboni. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amethibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo, huku akisema tukio hilo lilitokea Juni 12 mwaka 2022 maeneo ya Goba Kinondoni. Amesema mtuhumiwa baada ya kutekeleza mauaji hayo alitoroka na juhudi za kumtafuta zilianza na zimefanikiwa kumkamata Julai 18 mwaka huu katika eneo la Mbande katika jiji la Dodoma. Kamanda Muliro amesema uchunguzi wa awali umethibitisha kuwa kulikuwa na mgogoro wa kifamilia baina ya wawili hao na mtuhumiwa alifika nyumbani kwa wazazi wa marehemu kumsaidia mzazi mwenzake pamoja na mtoto. Wakati wakiwa katika maongezi ndipo mtuhumiwa Selemani alimshambulia mkewe kwa kisu na kusababisha kifo chake. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Living Water Radio. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Geneva. Umoja wa Mataifa umesema mawimbi ya joto kali kama yaliyoikumba Ulaya Magharibi hivi sasa yatazidi kujitokeza mara kwa mara hadi angalau mwaka 2060. Kitengo cha utabiri wa hali ya hewa cha umoja huo kimesema kuwa hali hii ingepaswa kuwa onyo kwa nchi ambazo zinaendelea kurundika hewa ya ukaa katika anga ya dunia. Mkuu wa kitengo hicho ameuambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Geneva kuwa juhudi za kibinadamu za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi hazitasaidia pakubwa kuzuia hali hiyo. Maeneo makubwa ya Ulaya Kusini na Magharibi yameshuhudiwa viwango vikubwa vya joto vya kuvunja rekodi ambavyo kwa mara ya kwanza vimevuka nyuzi 40 nchini Uingereza. Afisa wa shirika la afya duniani WHO Maria Neira amesema viwango vya juu vya joto vitatatiza namna mwili wa binadamu unavyojipanga kuratibu joto ndani ya viungo vyake na hivyo linaweza kusababisha wingi wa magonjwa. Kinshasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema imepiga mnada haki za uchimbaji mafuta na gesi katika maeneo yapatayo 30 katika nchi hiyo. Waziri wa mafuta na gesi Didier Budimbu ameeleza kuwa maeneo 27 kwa ajili ya utafiti wa mafuta na matatu ni kwa ajili ya uchunguzi wa gesi. Kulingana na waziri huyo, amesema kuwa mnada huo utafanyika tarehe 28 mwaka huu mwezi wa Julai, ambapo wanaharakati wa kutetea mazingira wamepinga uchimbaji wa mafuta katika msitu wa mvua magharibi mwa nchi ya Kongo. Shughuli za uchimbaji katika msitu huo ambako maeneo 9 ya kutafuta mafuta yanakopatikana unaweza kuathiri spishi zinazobadilika zinazokabiliwa na athari zinazotokea. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena muktasari wake. Watoto watano wa familia moja wakazi wa kijiji cha Mswakini katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha nchini Tanzania wamefariki dunia kwa ugonjwa ambao bado haujatambulika baada ya kusumbuliwa na maumivu ya tumbo na matumbo kujaa. Wakulima wa korosho mikoa ya Ruvuma, Lindi, Mtwara wameiomba serikali kuwapelekea pembejeo za korosho za kutosha na kwa wakati ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo la korosho ambalo linauzwa kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Suleiman Malima maarufu kwa jina la Jiwe, mkazi wa Keko Mwanga, kwa tuhuma za mauaji ya mkewe Husna Majaliwa mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa maeneo ya Goba kwa Awadhi, kwa kumchoma kitu chenye ncha kali tumboni mwake. Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema itapiga mnada haki za uchimbaji mafuta na gesi katika maeneo yapatayo 30 katika nchi hiyo. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari kutoka Living Water Radio. Ungana nasi kwa habari kwa ufupi saa 10 kamili jioni, lakini taarifa na matukio mbalimbali ungana nasi kupitia kipindi cha Safari itakapotimia saa 1:30 za jioni. Hii ni Living Water Radio.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.